Haya, tumerejea hapo mara baada ya ofa hizo kutoka hapa Upendo Media, lakini pia mara baada ya kusikiliza matangazo kutokea hapa. Tumerejea hapa, mimi ni Francisco Longoro, yuko hapa G-Lens Kawiche, na tayari studio mgeni wetu amekwisha kuwasili, na nilikwambia leo ni Ijumaa ya elimu katika manispaa ya Ubungo au wilaya ya Ubungo, na tayari tunaye hapa afisa elimu katika wilaya divisheni ya elimu ya msingi ndugu yetu Zackayo Mlenduka tayari amekwisha kukaribia hapa. Mheshimiwa, karibu sana bwana, jisikie uko nyumbani au na wewe nikuachie ujichagulie.
Asante sana. Asante.
We hapa ni wapi kwako?
Hapa ni sehemu ya kazi.
Basi jisikie uko kazini na itakuwa kazi kweli kweli leo.
Asante sana.
Karibu sana kazini.
Asante sana.
Yeye amechagua kwamba hili ni eneo lake la kazi na sisi tunaithamini kazi na tutafanya naye kazi kwa siku ya hii leo. Na wewe unayetutazama basi jua kabisa hapa yuko kazini na itakuwa ni kazi, kwa sababu tunajadili kitu nyeti kwenye jamii, kwenye taifa lolote ambalo linahitaji kuendelea. Kitu cha kwanza ni msingi. Ukiwa unajenga nyumba, jambo la kwanza hata fundi ukiongea naye atakwambia ni msingi. Msingi ndio unaambiwa unakula simenti nyingi, au wanasema unaweka mawe mengi, saruji nyingi nakaa hapo, lakini wanahitaji kuchora mchoro ambao utakuwa mzuri ili kukutengenezea mwelekeo wa jengo unalotaka kulisimamisha. Tuko naye hapa kuangazia maendeleo ya elimu msingi na awali pale katika wilaya ya Ubungo, lakini pia tuko naye hapa kutazama tunapoelekea kwenye msimu mpya wa elimu hapa nchini, yaani itakapofunguliwa, wao kama wilaya wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanawekea msingi huu ambao tumeutaja hapa kwamba ni bora na wa kuaminika. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama, najua kwa hivi sasa nchi nzima mnatazama, lakini leo tumeamua kuichukua wilaya ya Ubungo na kuketi nayo hapa ikitupa sample au tathmini ya wilaya nyingine nchini zenyewe zinafanya nini, kwa sababu ni wale wale tu, kama mambo ya mitaala ni wale wale, mambo ya usimamizi ni yale yale. Kwa hiyo chukua kalamu, keti vizuri, jifunze. Hapa tunajadili maslahi ya nchi, yaani hapa hatuna longolongo, tunajadili maslahi ya nchi, kwa sababu ukicheza na elimu ni kama unacheza hivi na maisha. Kwa hiyo tuko sehemu salama kwelikweli. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nikupongeze kwanza kwa nafasi ulionayo, ni nyeti.
Asante. Asante.
Mimi naziita hivyo.
Asante.
Mimi nafasi yoyote inayohusisha elimu huwa naiita nyeti kwa sababu ya umuhimu wake kwenye jamii.
Ndio. Sawa sawa.
Teknolojia inatengenezwa kutokana na elimu, lakini tathmini, mwelekeo wa nchi unajengwa baada ya kuona darasani watu wamefundishwa nini.
Ndio. Ndio. Naam.
Na ndio maana tukisoma hata historia, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitutaka miongoni mwa vitu ambavyo tupigane navyo ni ujinga.
Ndio.
Ujinga tukawekewa kitu kinaitwa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, si ndivyo?
Naam.
Nafikiri tulipo sasa, ukiangalia hata sera ya elimu imetutoa huko, lakini wakati tunaanza, baada ya kukupa hizi pongezi, nikuulize swali kwenye wilaya yako ya Ubungo, unajivunia kuona maendeleo ya elimu ambayo yanafanywa kwenye wilaya yako?
Karibu.
Na kama unajivunia, kipi ambacho kinafanya ujivunie? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Najivunia maendeleo ya elimu katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa maana ya kwanza, sisi tunapowafundisha watoto mwishoni tunahitaji kupata matokeo. Kwa haraka tu nikwambie kwamba matokeo ya wanafunzi wa darasa la saba mwaka 2024 walikuwa takriban 17,000, wamefaulu kwa 97%. Ni maendeleo makubwa. Hapo tulishatoka kwenye hicho ulichokisema, kusoma, kuandika na kuhesabu.
Sawa.
Sasa hivi tunakwenda mbali. Lakini sio hivyo tu, uwekezaji kwenye miundombinu. Mheshimiwa Rais Amewekeza fedha nyingi sana. Mfano sasa hivi tunapoongea tunakwenda kwenye msimu wa kuwapokea wanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa mujibu wa sensa na makazi ya mwaka 2022 tunakusudia kuandikisha watoto takribani 11,361 wa elimu ya awali na 21,277 wa darasa la kwanza. Tayari milioni 912,400,000 ziko uwandani, tukijenga. Ujenzi unaendelea wa vyumba vya madarasa 34, vyoo matundu 70, madawati 1648 kwa kipindi hiki tu ambacho tunajiandaa kupokea wanafunzi. Sijasemea uwekezaji mwingine wa miundombinu hapa tu kwa kipindi hiki ziko milioni 912 kwenye wilaya ya Ubungo, bado wilaya nyingine. Kwa hiyo hapo lazima tujivunie. Ukisoma historia ya elimu, hata uwekezaji haukuwahi kufikia hapa tulipofika. Miaka sio mingi sana, miaka 20, 25, 30, nikisoma mimi shule za sekondari kwa hapa Dar es Salaam zilikuwa zinahesabika: Jangwani, Azania, Kisutu, Kibasila, Tambaza. Hata 10 sidhani kama zilikuwa zinafika, lakini sasa hivi kila mtaa pana shule ya sekondari, na sio shule ya sekondari tu, na walimu wenye maarifa ya kutosha. Ndio maana tunaongelea Ubungo darasa la 7 ufaulu wake ni asilimia 90 na ngapi? 97. Ile swala la kufaulu, mtoto mmoja unakwenda sekondari, ukirudi kijijini kila mtu anakushangaa, sasa hivi halipo. Kwa hiyo lazima tujivunie, ndugu mtangazaji.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Tuanzie hapo. Kuna vitu viwili kwenye jamii na tunapopima kitu chochote kile tunaweza tukapima kitu kwa quality au kwa, unasema quality vis-a-vis quantity.
Naam. Yes.
Quality ni ubora, quantity ni wingi.
Ndio.
Mara nyingi tumeshuhudia shule zetu za serikali zikiwa zina wingi wa wanafunzi, wingi wa wanafunzi, yaani darasa moja kukuta wanafunzi 100 kwenye mkondo mmoja ni kawaida kwenye shule ya msingi.
Ndio. Naam. Ndio.
Ukiuliza utaambiwa ni kwa sababu elimu bure, kwa hiyo wakae nyumbani, acha waje wasome. Kwa hiyo tunakuta kwamba tunachokitaka ni kuweka watu wengi kwenye darasa moja, lakini tunasahau kuhusu ubora, kwamba wakikaa humu ndani, je, wana uwezo wa kupata maarifa kwa mujibu wa taratibu? Kwa mfano, mwanafunzi mmoja kujiachia kwenye nafasi kwa kutumia benchi lake peke yake, lakini wanashia benchi, wanafunzi watano wanakaa kwenye benchi moja ambalo kiuhalisia wanatakiwa kukaa watu wawili. Naomba nijue katika wilaya yako ya Ubungo, ninyi mnavyoendesha mfumo wa uandikishaji wanafunzi kuanzia awali mpaka msingi, mnaangalia ubora au mnaangalia wingi? Na kama mnaangalia ubora, vipi wanafunzi ambao wanakuwa kwenye madarasa wengi kuliko kiwango ambacho kinakubalika, hili mnalifanyaje?
Ndugu mtangazaji, nikushukuru kwa swali zuri linalokwenda kugusa maslahi ya Watanzania. Umeongelea tone dogo sana ndani ya bahari unaposema watoto wengi. Standards, sawa, tunasema watoto 45 mpaka 50 kwenye chumba kimoja. Sasa imetokea serikali kupitia sheria ya elimu na sera kwamba watoto wote wapate elimu. Wazazi na jamii wameitikia. Tunachofanya, tunawapokea wote, halafu tunakwenda kutatua changamoto zinapojitokeza ili watoto hao wasije wakakosa haki yao ya msingi. Sasa hivi ukifika pale halmashauri, Watoto wetu waliosoma shule hizi za umma ambazo kwenye halmashauri ya Ubungo ziko 69, waliofanya mtihani, wazazi wamepanga foleni pale, anakwambia mtoto wangu masomo ya mtihani yalikuwa 6, ana A zote 6, ana A 5, ana A 4. Hapo unaongelea quality. Pamoja na hizo changamoto kidogo sana ulizozisema kwamba inawezekana wanafunzi wakawa wengi. Ndiyo maana nikatangulia kusema kwamba sisi halmashauri pamoja na serikali ya Mama Samia imeliona hili kwamba wanafunzi waliomaliza darasa la 7 walikuwa 17,000. Tunataraji kuandikisha 21. Ndio maana kumetengwa milioni 912 na laki 4 kwa ajili ya matundu ya vyoo, kwamba wale watakaoingia na kutatua changamoto zilizokuwa zinaendelea, kujenga madarasa, lakini pia na kununua madawati 1648. Hapo sijawataja wadau, hayo ni ya serikali tu. Kwa hiyo hili lisiwatie uoga watu, hata wewe mtangazaji lisikutie uoga. Ukiona watu wanakuja wengi, uone na utambue kwamba hicho unachokifanya ni kizuri, ni chema, ndio maana wanakikimbilia. Ni zaidi sasa tunapoendelea ni kuendelea kuboresha mazingira, yanaendelea kuwa bora zaidi, hatimaye tutafikia ile standard. Hivi ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo sisi hatujavipuuza, ndio maana kumetengwa fedha na tumeviona. Ina maana changamoto zilizokuwa mwaka jana, mwaka huu, mwaka 2024 kwenye upande wa madarasa na vyoo na madawati, ukija mwaka 2025 zitakuwa tofauti, kwa sababu pale pana pesa imeingia. Nimesema hii ni pesa ya serikali tu, sijazungumzia wadau wengine ambao wapo wako site wanafanya kazi. Kwa hiyo hilo lisikupe shida, ni vitu vidogo sana.
Unajua kuna wakati huwa natamani tunapozungumza mambo ya elimu
Naam, ndio.
tuwe tuna sura za tofauti kabisa.
Naam.
Huwa navutiwa zaidi kuona mtoto wa kiongozi mkubwa tu tunatoka naye darasa moja. Yaani mimi natoka Mangarai Mwinga Primary School, nimebeba zangu mkoba natoka na yeye mwenzangu mtoto wa mheshimiwa anatoka darasa lile lile, na tunaingia wote siku zote. Kwa bahati mbaya haiko hivyo. Wakati wanangu wa Mangarai Mwinga tunaingia darasani, wenzetu wa baba mfanyakazi yeye anatoka shule fulani hivi inaitwa Jidens Kawiche International School, anatoka huko. Anyway, hayo yote ni 9, lakini 10, hata wewe ni shahidi, unaona namna ambavyo hali mtaani ilivyo. Watoto wetu wale wenye uwezo wa kiwango fulani cha juu, wazazi wao wakirudi nyumbani, wazazi wao wanawapeleka kwenye shule ambazo supervision yake kwa mwanafunzi mmoja anayopewa na mwalimu ni kubwa ukilinganisha na hawa ambao tuko nao kwenye darasa moja sisi, kwamba mkitoka tukutane kesho, mkitoka tukutane kesho, si ndivyo? Nazungumzia lesho ya wanafunzi ambao wanakaa kwenye darasa moja. Hongereni kwa jitihada ambazo mnafanya za kuongeza ujenzi wa shule, wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kupunguza hilo. Lakini bado swali langu ni moja. Juhudi za kuongeza vyumba vya madarasa zinaendana na jitihada zenu za kuitamka elimu bure bila malipo na kuwapokea wanafunzi?
Ndugu mtangazaji, juhudi za serikali kwa ujumla zinaendana na tunachokitamka. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi kwa upande wa elimu msingi uko mradi wa BOOST ambao tunajenga madarasa, tunajenga shule. Mfano kwenye halmashauri ya Ubungo tumejenga shule ya msingi Msakuzi Kusini, shule ya mikondo miwili. Tunapozungumza mikondo miwili tunazungumza vyumba 14, kuipunguzia mzigo shule ya msingi Msakuzi kwenye kata ya Mbezi kule.
Hilo nimezungumza eneo moja tu kwa wilaya yetu, na huu mradi ni wa nchi nzima. Hatuwezi kubeza juhudi za serikali katika hili. Kulipokea kwamba na tuko serious mno kuliko wakati mwingine, kwamba tumelipokea baada ya kuona kwamba wazazi wameitikia, jamii imeitikia, na serikali nayo imekwenda kuitikia, inatoa fedha, kazi zinafanyika. Umejaribu kugusia kwamba labda kuna watoto wengine wanasoma huku wanasoma huku. Ni utashi wa wazazi na hali tulionayo kwenye jamii ambayo iko mahali pote. Nasema hivi mfano tu, kwenye tunayo shule moja, nitoe mfano ya shule chache za sekondari na msingi. Pana foleni kubwa sana ya watoto kuingia Kisimiri pale Arumeru. Ni shule tena ya kata ile. Foleni kubwa mno ya kila mtu anataka kupeleka mtoto wake pale. Tunayo shule ya wasichana Dar es Salaam Girls iko pale kwenye kata ya Kwembe pale kwenye kata ya Mbezi pale Ubungo. Wazazi mpaka mnafunga milango, mtoto wangu ana A, ana wastani wa A, mtoto ana A. Kwa hiyo kwa sisi tulioko humu na jamii nzima ikatambue kwamba kinachofanyika na serikali, yani serikali imedhamiria kuwatoa wananchi walipokuwa kuwapeleka mahali pazuri, pamoja na hizi changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza na bado zinatatuliwa.
Mimi nilikuwa napenda pia tupitie kwenye mtaala mpya ambao tunakwenda kuanza nao.
Karibu. Ndio.
Nongoro amezungumzia swala la kuwatoa wanafunzi kwa hatua moja, swala la KK lakini hizi 3 R's.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hawa wanafunzi ambao wanapitia katika hizi changamoto ndogo ndogo ambazo umesema kwazo kwamba wanapitia kwenye mahali ambapo kuna wanafunzi zaidi ya 200, 150 darasa moja, ndio hao hao wanaokwenda kuwa walimu.
Ndio. Mm-hmm.
Na umesema pia tulikusikia mwanzo ukizungumza hapa off mic kwamba kama kila mmoja atasimama kwa nafasi yake, hasa walimu wakatimiza majukumu yao kikamilifu, basi tutapata ile cream nzuri ambayo kama Watanzania tunaitaka kwa ajili ya mwendelezo wa maendeleo ya taifa la Tanzania. Na moja kati ya dhamira ya mtaala huu ni kuona wanafunzi wanajifunza kusoma, kuandika, teknolojia pamoja na utamaduni na sanaa na michezo katika level hiyo ya elimu.
Sawa.
Mpango mkakati wenu kama ukizungumza kwa niaba ya Ubungo, lakini kwa niaba ya serikali, kwa sababu hawa wanafunzi ambao wanatoka katika changamoto hizi ndogo ndio hao hao wanaokuja kuwa walimu tena katika shule hizi. Ni asilimia ndogo sana, utakuwa ni shahidi ya wanaotoka katika private schools waliotengeneza mazingira hayo ya tunaita magari ya njano kuja kuwa walimu tena. Kuna namna ambapo mazingira yametengenezewa mainjinia, madaktari. Hawa ambao wanatoka kwenye hizi changamoto ndogo ndio hawa wanakuja kuwa walimu tena kurudishwa huko. Mpango mkakati wa kuendeleza kutoa elimu bora, na ukiwa ni moja kati ya wasimamizi wakuu kabisa kusimamia utekelezaji, hili mmejipangaje?
Yaani unataka kutuaminisha kwamba wanaosoma kwenye shule za umma ndio wanakuwa walimu?
Wengi wao, asilimia kubwa. Nongoro amesema hapa kuna watu ambao wanarudi.
Kwanza kwa sasa hivi, kwa sera ya sasa hivi, kusoma ualimu, kwanza cheti kwa mujibu wa sera, cheti cha ualimu sasa yale mafunzo hayapo. Taanza na diploma, na mtu aliyefaulu form 6 ndiye atakaye kwenda kusoma ualimu kwa diploma, na aliyefaulu form 6 pia ndiye atakaye kwenda kusoma degree ili kusomea ualimu, bila kujali ametoka shule ya umma au shule ya binafsi. Kwa hiyo bado swala la ualimu serikali imezingatia viwango, na muda sio mrefu, nafikiri mwezi wa 3 wa 4, watakapotoa muongozo wa kwenda kusoma ualimu, mtashuhudia kuona kwamba hata mwaka jana hakuna mtu alikwenda na division 4 kusoma ualimu. Yaani Hivyo tunavyoongelea kwamba eti walimu walikuwa hivyo, yani ni stori za zamani mno. Wakati tuna UPE, kwa sababu ilikuwa ni elimu kwa wote, kwamba walichukuliwa hata kwa sababu wasomi walikuwa ni wachache, wakachukuliwa kwamba wale waliokosa nafasi ya kuingia form 1 wanaweza wakafundishwa, wakawafundisha wenzao ambao sasa hivi kwenye mfumo wetu hatunao. Kwa hiyo swala la ualimu bado liko vizuri. Hakuna mtu anayesoma ualimu. Yani yale maneno ya kwamba hata ualimu umekosa hayapo, yalishapotea siku nyingi. Yani ualimu sasa hivi sio option ya mwisho. Kwenda kusoma ualimu ni sawa na kusoma kada zingine.
Sawa, mi nakubaliana na wewe, lakini ngoja tuangalie hii kwa mujibu wa sera pia ya elimu ambao sasa hivi ambao utekelezaji wake utaanza, utaniambia inataka elimu msingi ya lazima iwe ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne.
Sawa. Ndio. Ndio.
Hii inakuwa ni elimu ya lazima.
Naam.
Mwanzo elimu ya lazima ilikuwa mwanzo kabisa darasa la kwanza mpaka la nne, ikafanyiwa mabadiliko, ikaletwa elimu ya lazima kutoka darasa la kwanza mpaka la saba.
Ndio. La nane umesahau.
La nane, ikaanza la nane, yes.
Kulikuwa na la nane kwanza.
La nane, kumla, la nane ikafanyiwa mabadiliko tena, si ndivyo? Ikawa la saba.
Kwa darasa la saba.
Sasa hivi elimu ya lazima ni kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha nne.
Ndio.
Tukubaliana na mimi, kuna wakati watu mtihani wa darasa la saba ulikuwa unatuogopesha.
Ndio.
Yaani unaingia kufanya mtihani wa darasa la saba, mzazi anakupa chakula, yaani kutokana na kiwango na namna ambavyo unapimwa. Sasa hivi sera imeipitisha kwamba la saba tena pale panakuwa ni umeenda ndio unafanya mtihani, lakini unakwenda kidato cha nne. Hiyo ni lazima, utaenda tu iwe isiwe, na ndio maana unaona wanafunzi wote wamechaguliwa kwenda kidato cha kwanza, si ndivyo?
Ndio.
Ili waende kupata elimu msingi.
Ndio.
Swali langu kwako kama afisa elimu wa wilaya divisheni ya msingi,
Sawa. Ndio.
wewe haya mabadiliko umeyachukuliaje kwanza, na unaona yana tija?
Mabadiliko yana tija. Kinachotupa shida ni uoga, namna ya kuanza hili jambo, uthubutu. Tumetaja historia kwamba wakati watu hatuko wengi sana, kwa naisha tu darasa la 4 na unaweza kufanya kazi chache chache. Tukaenda mpaka darasa la 8, tukaenda darasa la 7. Sasa mahitaji, zamani mtu tukiandikwa shule, mfano mimi nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 10. Ina maana nilipomaliza darasa la 7 ningeweza hata kufanya kazi ya ufundi, kwa sababu kulikuwa na shule chache chache za ufundi, lakini nikaenda sekondari. Au ningeweza kufanya kazi ya kilimo kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kulima. Sasa hivi watoto wetu hawa wanaanza darasa la kwanza wakiwa na miaka 6, akimaliza darasa la 7 na miaka 13, 14, hawezi kufanya kazi yoyote. Sasa ndio maana serikali imekuja na mpango mkakati mzuri kwamba elimu ya lazima kwa maana ya maarifa na kuongeza uelewa iwe mpaka kidato cha 4. Humo humo ndimo watu wanamokwenda kukutana na elimu ya amali. Kwenye mkondo wa amali, mtoto akiwa na kipaji cha uimbaji ataendelezwa, ataimba kisasa, ataingia studio, hata shangaa. Akiwa mcheza mpira, mnajua kabisa wacheza mpira haraka haraka tu hata hapa ndio wenye mapato makubwa hata kupita mimi mfanyakazi wa umma. Sasa ili tusiwaone watoto barabarani kwamba yule anajua kucheza mpira, kiwango kikaibuliwe shuleni. Na tutakiibuaje shuleni? Amemaliza darasa la 7, ameondoka na ujuzi wake, amekwenda kijijini.
Lakini tukiwa naye kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, tunagundua kipaji chake, tuweza kumwendeleza kwamba huyu tulikuwa tunamkazania asome sayansi, kumbe huyu ni mtaalamu wa mahesabu, anaweza kuwa mchumi. Sisi tulidhani kwamba anaweza kuwa nani? Anaweza kuwa daktari, kumbe anaweza kuwa mchumi. Pamoja na haya lakini ni mcheza basketi mzuri. Kwa hiyo huu mpango unatija. Kinachotupa shida ni uoga tu wa namna ya kuanza, na kwa sababu labda hatujui kesho yetu kwamba labda sasa hivi tutakavyoanza tutaweza. Tunaanza kujiuliza miundombinu itakuwaje, sijui walimu watakuwaje. Serikali imejiandaa katika hili. Watu waondoe uoga, hili jambo litakwenda kufanikiwa. Watakao kuwa hai kwa neema ya Mwenyezi Mungu watakuja kushuhudia haya tunayoongea.
Sera pia inataja mambo yafuatayo, hii ambayo ni ya 2014 lakini toleo la 2023.
Naam.
Sera inasema kwenye eneo lako sasa,
Ndio.
madhumuni ya elimu na mafunzo nchini kila ngazi. Kwa ngazi ya awali wanasema, nitakutajia machache tu na nitakuchagulia.
Ndio. Nitajie. Karibu.
Inasema kumwandaa mtoto kimakuzi, kimwili, kiakili, kimaadili, kijamii na kijinsia, lakini pia kumwezesha mtoto kujitambua mwenyewe mazingira yanayomzunguka, kubaini mtoto mwenye mahitaji maalumu na kumpa stahiki, kumwezesha mtoto kumudu lugha mbalimbali na kumwandaa mtoto kujiunga na elimu ya msingi.
Naam.
Hiyo ni kwa awali ambapo wewe upo pia.
Naam.
Kwenye msingi huku zinatajwa vitu ambavyo sasa elimu msingi, na hii lazima kumbuka, inatupeleka mpaka kidato cha nne, ambapo zamani ulikuwa ukifika kidato cha nne unaweza kwenda mtaani, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Sasa hivi inasema inamwandaa pia kuwa na stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, kumjengea mwanafunzi uwezo wa kuwasiliana kwa lugha fasaha ikiwemo lugha ya taifa ya Kiswahili, lugha za kigeni, lugha ya alama ya Tanzania, lugha ya alama mguso na kadhalika. Lakini pia kuna kumjengea uadilifu, kutambua heshima, kumjengea ubunifu, uwezo kudadisi, kukuza vipaji, vipawa, stadi za kazi, michezo na sanaa, kumwezesha mwanafunzi kutambua kutumia sayansi na teknolojia, kukuza maarifa, ujuzi na nini. Lakini mimi nalichukua hili ambalo linasema kukuza vipaji, vipawa, stadi za kazi, michezo na sanaa.
Naam.
Na hapa ndio tunaukuta ule mtaala wa amali uko hapa kwenye wilaya yako ya Ubungo.
Ndio.
Shule zinazojengwa
Ndio.
zina mazingira haya ya kuwezesha wanafunzi kuweza kupata mahitaji kulingana na vipawa walivyo navyo. Nitakupa eneo moja tu. Ili uwe mchezaji wa mpira wa miguu,
Naam.
tunategemea ulikotoka uwanja, kwenye shule yako kuwe kuna viwanja supportive vya kuweza kucheza mpira.
Ndio.
Lakini kwa shule za mijini kuona uwanja uko kwenye mteremko hivi ni kawaida, na mpira unachezwa kwenye flat level, tunaelewa.
Ndio.
Naomba nijue hayo mazingira nyinyi kama Ubungo mmeyaandaa sawasawa?
Sisi tumejiandaa kwamba tunapotaja kukuza vipaji mjini kwa Dar es Salaam nzima tuna shida ya maeneo. Liko agizo la Katibu Mkuu wa TAMISEMI kwamba sasa ujenzi wetu uwe ni wa kwenda juu badala ya msambao. Na kwenye wilaya ya Ubungo tuna shule ya msingi Amani kule Mabibo, tumeanza hilo. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba viwanja ambavyo unaviona kwa sababu ya jiografia, labda kuna milima na mabonde, tunapoanza zoezi hili ni kitu kidogo sana, ni kufanya leveling ili kwamba sasa hii shule mkondo wake ni wa michezo. Michezo itakayochezwa hapa tunakusudia hii, na mazingira yatakuwepo, wala usipate shida.
Umezungumza pia uhaba wa maeneo, kuna amali ya kilimo, tunategemea watu wakalime. Mashamba mtayatoa wapi?
Sasa tunapotaja mali ya kilimo tunakwenda na mazingira pia.
Upo wilaya ya Ubungo wewe.
Tunataja ufugaji, ngoja basi, tunataja ufugaji, tunataja uvuvi, tunataraji wale waliozungukwa na maji, wenzetu walioko baharini, wenzetu walioko mtoni na maziwani na kwenye maziwa, hawa kipaumbele cha kwanza itakuwa ni uvuvi kulingana na mazingira.
Yeah.
Kwa ile ya kufundishana kwa nadharia kwamba tunajifunza uvuvi wakati mtoto hata dimbwi hajawahi kuliona, sasa hivi haipo hiyo. Kama tuko mjini, sisi tuna mazingira ya sanaa, ina maana kwenye shule zetu kujenga ile theater, chumba kama hiki sio issue, kinatengenezwa. Kufanya leveling ya kiwanja, kwa sababu mfano umetolea wilaya ya Ubungo kuna miinuko tu, miinuko na mabonde kidogo, pitisha greda pale, uwanja unakaa level, hakuna kisichowezekana, kila kitu kinakwenda sawa.
Hapa tunazungumza na wewe ujue ndio mtendaji, mtu wa kusimamia haya mambo.
Ndio, wala sina neno katika hilo, tuna uhakika
Ana uhakika na kile kitu ambacho anakisema.
Tunayatenda. Sasa hivi najua tunajiandaa
tunakwenda kuyatenda tunapokuwa kwenye utekelezaji, tutakapobainisha hizi shule, kwa sababu tutakwenda zitabainishwa kwamba shule hii itatekeleza hivi, shule hii itatekeleza hivi.
Yeah.
Mfano tu shule ya sekondari Kibiti ilijengwa kwa ajili ya mkondo wa kilimo kwa kipindi hicho, wana mashamba, walikuwa na karakana. Lakini ukienda Moshi Technical ilijengwa kwa ajili ya ufundi, Tanga Technical ilijengwa kwa ajili ya ufundi. Kwa hiyo yale yale ambayo yalikuwa kwa udogo kwa kipindi hicho ndio yanayokwenda kuwa sasa kila, kama zilivyo nyingi shule za sekondari ziko karibu kila mtaa, na hizi amali nazo zitakuwa hivyo hivyo kulingana na mazingira. Kwa hiyo yani bado naona hata maswali yenu yanakwenda yana wasiwasi kwamba hivi tutakwenda kufanikiwa?
Tunaona.
Kwa sababu
Unajua shida ambacho pengine nyinyi mnakisahau.
Leo sio kesho.
Unaniona mimi Nongolo, mimi ni zao la serikali 100%.
Ndio sawa.
Yaani mimi hapa najua nilikopita. Ndio maana ukiona nakuuliza haya, ninakuuliza nikiwa ninamaanisha, kwa sababu nimesoma kwenye shule ya serikali kuanzia awali mpaka ninamaliza chuo kikuu. Unanielewa? Kwa hiyo naielewa serikali effective vizuri sana. Na wala kuuliza leo hii tunakuja hapa kwa ajili ya kuandikisha wanafunzi wa awali.
Lakini serikali uliyosoma, ndugu mwandishi, kwanza kuishukuru na kuipongeza serikali kwamba ulipitia huko na mimi nimepitia huko, lakini mfano nikisema mimi wakati nasoma shule ya msingi, labda sio labda darasa la kwanza mpaka la nne madarasa hayakuwa na sakafu, lakini nimekwenda kutembelea shule niliyosoma ya msingi mwaka jana, mambo ni tofauti mno.
Mno nimesoma yani kwenye hilo ila sasa
Wana na vioo yani madirishani, kitu ambacho tulikuwa tunakiona mjini. Hiyo shule iko kijijini na umeme upo. Kwa hiyo sasa wasiwasi wa nini kwamba eti kwa sababu nilipita huku kulikuwa na changamoto, hata kesho kutakuwa na changamoto.
Yani sikie, unajua mkuu, mimi najua kwa sababu
Utekelezaji wake
Utekelezaji upo.
ukizungumza hilo hata mimi nafahamu. Kuna shule nilisoma ya msingi ya sekondari advance iko Sumbawanga pale, inaitwa Kantalamba Boys. Ile shule ukienda baada ya kusoma mimi na baada ya kuondoka, mazingira yake yalibadilika kiukweli. Serikali walifanya kazi, waliiboresha, sio shida kabisa, wameikarabati vizuri.
Imekarabatiwa sasa.
Lakini in ratio, tunaongelea in ratio, wanafunzi wa awali wilaya Ubungo umetaja hapa una shule 69 za msingi, si ndivyo?
Za umma
za umma.
Za umma
zile za binafsi ziko 161.
zote hizi. Sasa binafsi sina shida nao sana, wanaangalia sana ubora hasa kwenye mazingira, kwa sababu wanafanya wao biashara ili mtu aweze kupata. Huku kwetu kwa bure, na wengi ndio ambako tunakuwa afford. Ndio maana nazungumza wewe kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanakutazama hapa, wapo sasa hivi Njombe, Wemba kule wanakuangalia. Tunaposema tunawaandikisha wanafunzi kuanzia awali kwenda shule ya msingi, si ndivyo?
Wilaya ya Ubungo, ili tujue kabisa wewe wa kukamata ni wewe.
Ndio, bila shaka
Unatuhakikishia kwamba walimu wa mafunzo ya amali haya ambayo yamewekwa kwenye sera watakuwepo?
serikali imejipanga, walimu watakuwepo.
Kumbuka tunaita wanafunzi waende.
Sawa,
Kwa hiyo wewe Ubungo pale mmeshapokea walimu wa mtaala huu wa amali ili kumwezesha mwanafunzi ambaye atakuja kupata elimu kulingana na kile ambacho kinatakiwa.
kumbukumbu zinakuonesha hapo tunaanza lini. Si ulikuwa unasoma hapo?
Yeah.
Tunaanza lini?
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba utakapoanza watakuwepo.
Yani tusiongelee jambo la kesho tukaanza kutiana woga wakati serikali imejiandaa.
Mm.
Na wewe mwenyewe umekiri kwamba shule uliyosoma A level ulivyoiacha ilikuwa kama imechoka choka, kwa sababu inawezekana ilijengwa siku nyingi, lakini ukipita sasa shule imebadilika, siko vizuri,
Yeah.
Mm.
si moja ya shule kongwe bila shaka.
Sana Kantalamba Kongwe.
Lakini serikali nafikiri iliweka pale zaidi ya milioni 700 kama sio bilioni 1 kufanya ukarabati wote mpaka na nyumba za walimu. Sasa hivi vitu vingine vidogo vidogo wala tusiwe navyo na hofu.
Na tukizungumzia walimu ama watendakazi ambao walikuwa kwenye mfumo wa ufundishaji ambao watakuta huo mfumo mpya, ni waandaaji labda na wao kupokea hii mabadiliko?
Walimu wanakwenda kufanya mafunzo. Mfano tarehe 18 Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Mchengerwa pale Dar es Salaam Girls, shule ambayo iko kwenye manispaa ya Ubungo, alikuja pale kuzindua zoezi la kitaifa la kugawa vifaa vya TEHAMA kwa shule za sekondari.
Yeah.
Taarifa mnayo na bila shaka mlikuwepo.
Yeah, tulikuja.
Sasa bado tu mnatia shaka kwamba watoto watakao opti kusoma kompyuta wakati huo ukifika kwamba watakosa vifaa, watakosa mwalimu. Na serikali imeshaonesha vile kwamba mapema tumeanza kugawa vifaa. Tuondoe wasiwasi,
Kwamba kila kitu kiko sawa.
kitakwenda vizuri.
Na utekelezaji wake hautakuwa ni wa kusuasua.
Sawa, tuangalie.
Unapotaja kusuasua, sijui unamaanisha nini, sijajua. Yani kipimo chako cha kusuasua ni kikubwa kiasi gani?
Unajua?
Yani wewe inawezekana kama nilivyosema, watoto wa darasa la 7 wamefaulu kwa 97%. Ukachukua ile 3% kati ya 100 ukasema nako ni kusuasua. Inawezekana ulitaka labda kama lengo lilikuwa ni 100, tumepata 97, unasema hapa mmesuasua kwa sababu hii tatu mmemwachia nani?
Hatujafikia lile azimio.
Inawezekana. Lakini mwingine katika 100 akiwa na 50 anahesabu ni hatua.
Yeah.
Sasa sijajua huko kusuasua, yani unakupima kwenye magnitude.
Kwa sababu moja kati ya dhima ya kuwa hapa ni kutuaminisha Watanzania kwamba serikali mpango mkakati wake ambao umeweka ni
Tuendelee kuiamini serikali.
Sawa. Turejee hapa kwenye wilaya ya Ubungo.
Nimetoa tu mfano mchache, mfano mdogo sana, kwamba kwa siku hizi ambazo tumefunga shule kwa manispaa ya Ubungo tuna milioni 912,400,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kuongeza madawati, matundu ya vyoo.
Sawa. Yeah.
Sasa bado tunakuwa tu kwa Ubungo tu, sijajua wengine huko, bado tu tunakuwa na wasiwasi wa kuto kuiamini serikali ya Mama Samia kwamba itakwenda kufanya mambo makubwa ambayo kwanza imeshafanya mambo makubwa ambayo hayakuwahi kufanyika.
Sawa.
Kwa walimu tayari wameshajengewa utayari. Kwanza tukiacha hao wa mafunzo ya amali na wengine, walimu sasa hivi walikuwa na kilio cha madaraja na nini na nini, sasa hivi ni ndoto kwao. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa, kuandaa kisaikolojia kukutana na hichi tunachokisemea.
Sawa.
Kwa hiyo tusiwe na uoga.
Unajua sisi tunapozungumza na ninyi we are speaking the experience, yani tunaongelea kitu ambacho tunakiishi.
Experience inatujenga Kujipanga kusonga mbele.
Ndio maana tukikuuliza we know. Yani mimi sasa hivi mwanangu ameenda shule huko, shule hii hii ambayo tunaongea mimi na wewe, na akirudi namuona pia.
Ndio.
Kwa hiyo ninapokuuliza nakuwa tuna experience na hivi vitu. Sawa, tuiongelee sasa wilaya. Unajua sasa hivi zoezi la uandikishaji pia linapamba moto, la uandikishaji wa awali na shule za msingi.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwanza naomba nijue mnaweka mkazo kiwango gani wanafunzi kujiandikisha awali ili waende na elimu ya msingi, kwa sababu kuna wengine pia hata nikilifaa mimi ambako tulikuwa huku awali, sisi kwetu bwana haikuwa lazima bwana, mnakutana tu darasa la kwanza hapo mnaendelea, aliyesoma awali ipo hoteli ya kando, atajua mwenyewe, utakutana mbele ya safari. Kwa wilaya ya Ubungo, kwenye zoezi la uandikishaji kuanzia awali kuelekea mpaka darasa la kwanza na kadhalika kwenye elimu ya msingi ambapo upo, mmejipangaje na hali ikoje na vipi, kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa mzazi anayekutazama?
Asante ndugu mtangazaji. Umeongelea eneo muhimu ambalo serikali imetia mkazo na kwenye miradi yake, mfano kwenye miradi ya busi kwenye ujenzi, kila shule ya msingi inayojengwa na darasa la awali ambalo limekamilika kila kitu kuanzia madarasa, madawati mpaka na vyoo kwa ajili ya watoto wa awali. Sasa tunakwenda kwenye habari ya uandikishaji kwamba sasa tumetoka kwenye miundombinu tunakwenda kwenye uandikishaji kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kama zilivyo sehemu nyingi za mjini, swala la uandikishaji huwa sio jambo gumu sana na wala halitumii nguvu nyingi sana. Elimu ya awali mpaka kufikia leo tuliwakusudia waandikishwe wanafunzi 11,000 kama na 300 hivi, lakini tumeandikisha wanafunzi zaidi ya 6,000 na tuna 60%. Cha kuambia wazazi kwamba tarehe 13 Januari mwaka 2025 ni siku ya kufungua shule. Wale ambao wako safari kwenda vacation, kwenda kusalimia ndugu, kupeleka watoto kwa bibi, tuwakumbushe kwamba tarehe 13 ni siku ya kuanza masomo, sio kuja kuandika watoto. Ingawa akimleta tarehe 13 nisije nikanukuliwa vibaya kwamba tutamkataa, lakini ni jambo jema. Sasa wale 40% katika elimu ya awali nao wakaandikishwa wote, ili tunapoanza tarehe 13 tunaanza kuhesabu siku za masomo. Vile vile darasa la kwanza, kwa mujibu wa sensa tuliwakusudia waandikishwe watoto kwa maana ya maoteo watoto 21,277. Mpaka tunapofika leo watoto 10,059 wameandikishwa, takriban 50%. Na tuwakumbushe wazazi kwamba sasa muda wa kuwaandikisha watoto ni huu, pamoja na kufunga shule. Walimu wetu kila shule ya msingi ya umma wako shuleni wanapeana zamu kwa ajili ya kupokea watoto. Inawezekana hizi asilimia kidogo zilizobaki, wazazi wanadhani kwamba kwa sababu shule zimefungwa na walimu hawatakuwepo. Hapana, walimu wako shuleni wanapeana zamu kwa ajili ya kuwapokea watoto wanaokuja kuandikishwa shule, iwe elimu ya awali, iwe darasa la kwanza. Kwa miundombinu nilishaizungumzia sana kwamba walimaliza watoto 17,000. Tunawakusudia waandikishwe elfu ngapi? 21,000. Tayari madarasa yako uwandani yanajengwa 34, vyoo matundu 70, madawati yanachongwa 1648. Kwa hiyo tumejiandaa. Kwanza, walimu wako shuleni wanaandikisha. Pili, miundombinu inaendelea kuboreshwa ili kupunguza zile kero ambazo mmekuwa mkizizungumza, na tunawashukuru mnatukumbusha kila wakati kwamba, na mnajua Dar es Salaam pamoja na takwimu tulizokuwa nazo zile za sensa ni takwimu zinazobadilika kila wakati kwa sababu ya watu kuhamia mjini, kwa sababu mbalimbali. Wanatoka huko walikotoka. Inawezekana una maotea ya 21,000 ukakuta kwenye uhalisia una 22,000 au 23,000. Ndio pale inapotokea changamoto unasema, afisa elimu ulisema watoto wakifungua shule watakuwa na madawati wote, lakini tunarudi hivi, nilikusudia kuandika wangapi? Nilikusudia kuandika 20,000. Tumepokea wangapi? 23,000. Sasa hawa walioongezeka tunakwenda kutatua changamoto jinsi ilivyokuja. Hatuwezi kuwaacha kwamba rudini kwenu mkasome, kwao ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumejiandaa, tunawapokea, lakini pia tunawakumbusha kwamba tarehe 13 ni siku ya kwanza masomo, basi wakamilishe hili zoezi hizi siku chache zilizobaki, takriban wiki mbili, wazitumie vizuri, wawaandikishe watoto ili wajiandae kwa masomo
Kwa masomo na hichi ndio kipindi ambacho kero kati ya walimu na wazazi waandikishaji zinakuwa kwa kiwango kikubwa, kulingana na kuto kujua exactly mwanafunzi anatakiwa kwenda na nini. Huku unaambiwa hatakiwi kwenda na lolote, elimu ni bure. Huyu anakwambia njoo na shilingi 5,000 ya kuandikishia, huyu anakwambia njoo na daftari, sijui hakikisha mwanafunzi anakaguliwa amebeba begi na madaftari 8. Kwa wilaya ya Ubungo kwako ulipo, mwanafunzi anayekwenda kuandikishwa, mzazi anatakiwa aende na kitu gani?
kwa shule za umma.
Ndio umma, achana hizo shule binafsi, shule za umma.
Tuanze kwanza kwa shule za umma. Mzazi kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sahihi aende na nakala ya cheti cha kuzaliwa kwa ajili ya uandikishaji. Hana cheti, liko tangazo, maana nasema hivi, ninao uzoefu. Kasema vyeti tu, mi cheti hakikutoka. Alipozaliwa kulitokea changamoto hii. Ana cheti cha kuzaliwa, analo tangazo, anayo kadi ya kliniki kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sahihi za mtoto na majina yake na umri. Aje, sisi tunampokea. Hizi habari nyingine, aje na daftari, aje na nini. Sasa hivi tunaandikisha watoto. Atakapofika tarehe 13 ndipo kwamba kwanza darasa la kwanza, pamoja na kwamba walipitia awali, watakapofika ndipo watakapoelekezwa nini cha kufanya. Lakini watoto wanaandikishwa bure, hakuna mchango wa mlinzi kwamba yalete mchango uandikishe mtoto. Yani hatuuzi uandikishaji, huduma zetu zinatolewa bure. Tunajua ziko changamoto kidogo chache chache ambazo huwa zinatokea, ndio tunatumia. Ni washukuru kwamba tumepata huu wakati mzuri wa kuambia umma kwamba watoto kwenye shule za umma wanaandikishwa bila malipo yoyote kwa tafsiri ya uandikishaji, wakapokelewe waweze kupata huduma ya elimu ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia ameigharimia kwa kiwango kikubwa kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu mimi nilianza kusoma enzi za Mwalimu Nyerere, nimemaliza, sijui nimemaliza kusoma, niseme nimemaliza kusoma,
Umemaliza, umehitimu.
Eti nimemaliza
Elimu haiishi bwana.
nimehitimu.
kuhitimu elimu hiyo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza kusoma enzi ya Mwalimu Nyerere, nimehitimu enzi ya Mheshimiwa Magufuli.
Umehitimu na bado unaendelea.
Nimehitimu.
Elimu haina mwisho.
Elimu haina mwisho. Nimehitimu sasa hapo. Labda nimeweka pause.
Okay, na kuna mwaka nilisikia matamko ya wanafunzi ambao walikuwa hawana sare, nafikiri waliambiwa waje tu hivyo hivyo, sare watazipata kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwako wilaya ya Ubungo hii ikoje?
Ni kweli.
Kumbe mwanangu
Ikitokea elimu ni haki ya mtoto. Hivi ndugu mtangazaji, imetokea unaounga, unayo mboga, imetokea tu umekosa chumvi, siku hiyo utakosa kula kweli?
Kwa sababu kuna chuo.
Kwa sababu huna chumvi.
Yani ni muhimu kweli, chumvi inaleta testi, lakini madini joto na vitu kama hivyo, lakini hatuwezi kusema watoto eti wasije shuleni kisa tu
Kwa sababu ya kukosa uniform.
Waje walivyo, tutagundua shida yao na shida yao itatatuliwa mapema sana.
Na matamko haya yako kwa walimu wakuu wa shule zote.
Wananisikia na wananiona, naona hapa simu nyingi tu zinaingia message, na kwa sababu tuko mbashara, wanaona.
Na kusikia pia unasema hakuna mtoto yoyote atakayeshindwa kwenda shule kwa sababu yoyote ile.
Ndio. Naam.
Kwa hata kama akikosa sare mzazi mpeleke.
Na sio hao tu, hata watoto wenye mahitaji maalum.
Yeah.
Tafsiri nyingine huwa tunasema wenye ulemavu. Maana tunaposema mahitaji maalum wanaweza wasielewe, tutumie neno gumu kidogo kwamba wenye ulemavu nao wasiachwe nyumbani. Serikali imejiandaa, tunawapokea walivyo kulingana na hali yao. Kama mtoto ana changamoto ya uoni, ama ni uoni hafifu au haoni kabisa. Mfano kwenye shule ya, kwenye halmashauri ya Ubungo, shule moja wapo tu mfano tunayo Kibamba pale, tuna walimu wa Braille, lakini tuna watoto wenye changamoto za viungo. Madarasa yanayojengwa sasa yako ni rafiki. Sio hivyo tu, kuna wale ambao kujifunza kwao ni kwa utaratibu sana na wana changamoto nyingine kama za mtindio na vitu kama hivyo. Tunazo shule, nimetolea tu mfano kwa Ubungo, ipo pale Kibamba na nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo hata watoto wenye changamoto tulizozitaja wasiachwe nyumbani, wanapokelewa, andikishwa, sehemu yao serikali imewatengea. Sio shule ya msingi tu, mpaka elimu ya juu, iwe kwenye shule za umma, iwe kwenye vyuo. Nilikuwa naongea na chuo kimoja kwamba kuna kijana wetu anataka kuja huko, ana changamoto ya mguu kidogo, akasema hao tumewatengea mabweni. Ni chuo binafsi, singependa kukitaja hapa, tukitoka nje uniulize, kwa sababu kuna faida pia, kwamba wakaniambia akija liko bweni na iko miundombinu
Nitakuuliza. Sawa.
Rafiki.
rafiki kwa ajili yake, kwamba serikali imewezesha wale watu kwa sera yake, basi watoto watapokelewa.
Yeah.
Haina neno.
Sawa. Mimi niwapongeze. Kuna wakati pia mnalaumiwa sana, lakini ukweli mnafanya kazi
Karibuni sana tuandikishe watoto kwa wakati.
Kubwa sana.
na kazi yenu pia ni kubwa tunaiona, to be honest, lakini zipo changamoto ambazo mnapaswa kuzifanyia kazi, ikiwemo mabadiliko pia ya sera. Nyinyi mnasimamia mambo ya elimu ya msingi, nadhani hata wewe ni miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, ushaenda ukakutana na kale kakibonzo ambako kapo kwenye mitandao kanaonesha mwanafunzi wa shule ya msingi kwetu vis-a-vis mwanafunzi wa shule ya msingi nchi fulani.
Na kule.
Kwetu huku anafundishwa kuklemimisha, sema panzi panzi nye panzi panzi, alafu kule wenzetu anafundishwa kuchukua waya, anaweka hapa, anaweka hapa. Ukiangalia inaumiza. Alafu tupo kwenye dunia moja ambayo tunapaswa watu wote tukienda shule ya msingi tupewe foundation ya vitu fulani, mambo ya kisera haya. Ubungo naamini kuna mambo mmejipanga kuhakikisha mwanafunzi akienda walau hata atoke anajua kupika basi, si ndivyo?
Yani hapa naona ulikuwa yani umezunguka tu kwenye lile lile la mtaala la mtaala na kwamba tunakwenda kwenye amali.
Amerudi tena.
Nimekupa tu.
Baada ya kuyaona hayo, serikali imekuja na mpango kwamba kama nilivyosema, mtoto tunapokaa naye darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, tunapata pia muda mzuri wa kumuona na kutambua kipaji chake na tuweze kukiendeleza.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo katikati, kwa wale walio mbali na mazingira ya mjini, na mtakumbuka kwamba hata vyombo vya habari havikuwa sana. Tulipoteza wachezaji wengi kwa sababu akimaliza darasa la saba akwenda sekondari ndio amepotea.
Okay.
Kumbe uwezo wake ni
Na maana kule Hamna UMISETA mtaani kule.
Yani akishamaliza UMITASHUMTA hakuchaguliwa sekondari, kwenye UMISETA hawatamuona.
Yeah.
Lakini sasa hivi anatoka UMITASHUMTA yupo hiyo hiyo mpaka UMISETA naonwa.
Sawa, mimi nikuulize hili, tuachane na hayo mambo ya sera na nini. Bwana, nimeona kuna mabadiliko ya baadhi ya shule kutumia lugha ya Kiingereza. Kuna shule ambazo zimebadilishwa huko, umeambiwa itakuwa ni shule ya Kiingereza, huko itakuwa shule ya mtaala huu wa lugha ya Kiswahili.
Zamani zilikuwa za umma hizo.
Zamani zilikuwa ni huku huku nafikiri ipo hivi hivi. Naomba nijue kwenye wilaya yako ya Ubungo hii ipo na ni shule ngapi kama zimeshapitia mchakato, na kama bado labda mmeshapewa mpango wa kufanya hivyo, na mnazingatia nini?
Wakati unasoma sera umetaja pia lugha ya kufundishia Kiswahili, lakini watoto wajifunze
Yeah. Lugha nyingine
Zia.
lugha nyingine kwa ajili ya mahitaji ya dunia.
za ziada. Sasa huku imekuwa hadi lugha ya kufundishia kabisa, yani
Subiri basi, wajifunze lugha nyingine kwa ajili ya mahitaji. Ukienda kwenye wanaoanza na msingi wa lugha, mfano ya Kiingereza, mara nyingi tumewaachia wa shule binafsi ambao kwa namna moja au nyingine wanafanya kazi nzuri, siwezi kuwabeza hata kidogo, lakini kwa namna moja au nyingine kufikika kwao kwa baadhi ya wazazi inakuwa ni vigumu kwa sababu ya gharama.
gharama.
Ndio maana kwenye halmashauri kadhaa za mjini ziko shule zinazoendeshwa na serikali zinazotumia lugha ya Kiingereza kwa ajili ya ufundishaji, kwamba wanawaandaa, kwa sababu hii ni shule ya serikali, hata wanafunzi wake wanaokwenda, kwa sababu walimu wale wanalipwa na serikali, wanafunzi wanaokwenda hata malipo yao yanakuwa sio sawa na kule. Kwa hiyo tunaongeza wigo wa wanafunzi wengi kuwa na msingi wa hii lugha ili kwenda kushindana. Tusiseme tu wanaotoka shule za mabasi ya njano, hata serikalini wapo. Ubungo tunao huo mpango. Ziko shule ambazo tumezibainisha kwa leo, naomba zisizitaje, mamlaka zitakapopitisha tutakuja kuzitangaza rasmi, kwa sababu tunaweza kutaja leo mpango, mtu hakunisikia toka mwanzo, akasikia kipande tu kidogo, na shule zinafunguliwa Jumatatu ya tarehe 13, ukakuta shule afisa elimu alitaja kwenye Upendo TV, leo wazazi wamejaa, tumeleta watoto waje kusoma, wakati taratibu zilikuwa hazijakamilika. Mpango tunao, yani kama ni ujenzi unafanyika, kama ni ukarabati unafanyika. Itakapokuwa tayari mapema tutatangaziwa na tutawaita ikiwezekana kwamba sasa shule fulani na shule fulani tunakwenda kutekeleza hili.
Yeah.
Hii lengo kubwa ni kuongeza wigo wa Watanzania wengi kufikia lile lengo la serikali.
Hongereni bwana, tumalize na wewe, tukuache uendelee kujiandaa kuwapokea wanafunzi wa shule awali na shule za msingi.
Asante.
Na tunaondokaje? Basi nikuulize swali la kawaida ambalo huwa linaulizwa na kila mmoja kwamba unawaambia nini wazazi wanaokutazama? Ni swali ambalo hata bila shaka na wewe pia ulikuwa unalisubiri kwa hamu, ulikuwa unaona sikuulizi. Haya, sasa unawaambia nini watazamaji wanaokutazama, wazazi, wanafunzi kwa ujumla, kuelekea kwenye ufunguaji wa shule, na wakiwa wanakumbuka kwamba wapo kwenye kipindi cha sikukuu hapa, ila kule hakuna ada nyingi, kwa hiyo ni free. Unawaambia nini wazazi pamoja na walezi na wanafunzi?
Nichukue nafasi hii kuwaambia wazazi, walezi na wote walio na watoto kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo na wilaya ya Ubungo na viunga vyake kwamba tarehe 13 mwezi Januari mwaka 2025 shule zinafunguliwa, masomo yanaanza. Watumie nafasi hii ya wiki mbili kuwaandikisha watoto ili tutakapoanza shule, yani tutakapofungua shule, iwe ni muda wa kuanza masomo. Serikali imejipanga kama nilivyosema, Mama Samia kaleta fedha ya kutosha kuendelea kutatua changamoto za elimu. Ndani ya mwezi huu tu milioni 912,400,000 zinakwenda kujenga madarasa, kununua madawati, kujenga matundu ya vyoo. Kwa hiyo wazazi wasiwe na shaka, huduma zinapatikana. Na la mwisho, uandikishaji kwenye shule za umma ni bure, hakuna malipo yoyote. Asanteni sana,
Asante, tukushukuru sana na
asante sana.
Karibu tena.
uwe na wakati mwema. Karibu tena, na watoto wetu pia tunawashukuru kwa wale ambao mnatutunzia maana shuleni sasa ndio kwa kutunzia watoto
Kwa kweli.
Kumbe mnajua,
nyumbani pia
Tunatambua mchango wenu.
pige saluti kwa walimu basi.
ndio, kwani tumekataa? Sisi tumekwambia
Pige saluti kwa walimu. Muda mrefu tuko na watoto sisi,
ya kabisa, ndio maana tunawashukuru.
Sana sana. Zaidi ya masaa 8
ndio.
Yaani kuna rafiki yangu mmoja nikasikia ananiambia mimi ashakuwa huyu nampeleka shule sasa hivi.
wanakuwa shuleni.
Yaani anaona usumbufu kukaa naye nyumbani, anampelekea mwalimu. Kwa hiyo hongereni.
Na hata wakati huu wa likizo mnawaza hivi shule zitafunguliwa lini?
Mnafungua lini?
Lini? Yaani kila ukimwangalia hivi unasema hivi jamaa shule nini anaenda? Kwa hiyo
Yaani ukikaa naye tu masaa machache ambayo anakaa nayo nyumbani, hivi shuleni inakuwaje?
unagundua walimu. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asanteni sana.
Namna hiyo, mtazamaji, ndio tunafika mwisho hapo wa mahojiano yetu na ndugu yetu Zackayo Mlenduka ambaye yeye ni afisa elimu wilaya ya Ubungo katika divisheni ya elimu ya msingi. Tumekuwa na wakati mwema sana, mazungumzo yetu yamekuwa bora na yamekuwa ya kujenga. Umesikia hapo namna ambavyo mwanafunzi anaandikishwa kuanzia elimu ya awali kule na elimu ya msingi pia. Umesikia mambo ya kisera hapa, tumezungumza naye na umeelewa sasa exactly Ubungo kuna nini, lakini naamini amewakilisha watu wengi nchi nzima ambao wanatufuatilia kwa hivi sasa. Mimi ni Francisco Nongolo, niko hapa na Jilens Kawiche. Sisi mwisho wetu ni saa 4 kamili za asubuhi kwenye Wake Up Call ya Upendo Television.